Mtazamaji, gonga mbili ndivyo wanavyotuambia mtu wa mayai kama wanavyojulikana mitaani, na mara nyingi utawaona tu wachuuzi wa mayai chemsha almaarufu boilo barabarani wakiwa kwenye shughuli zao. Lakini kwa Emmanuel Munyao amevumbua staili mpya ya uchuuzi wa kuzunguka sehemu mbalimbali jijini akikaangia wateja wake mayai kwenye karai ya kupikia ama ukipenda frying pan. Mwanahabari wetu George Kieru alikutana naye hapa jijini na kugongewa mayai mawili akiandaa stori ifuatayo.
Unapokutana naye kwa mara ya kwanza katika barabara za Nairobi akiwa amebeba mizigo, utadhania ni msafiri anayekwenda kuabiri gari. Lakini Emmanuel Munyao ni mtafutaji wa kipekee.
Kazi yangu ni ya kuuza mayai, unapikiwa mahali huko mayai fry, karanga na omelette na macho.
Utafutaji unaowavutia wengi katika barabara za Nairobi. Emmanuel hurauka asubuhi na mapema
Asubuhi nikiamka najiandaa, natengeneza kachumbari
kuanza shughuli ya kuviandaa vifaa vyake vya kazi, kazi ambayo amekuwa akiifanya kwa muda wa mwaka moja unusu sasa.
na kuja town, na kuja kuuzia watu mayai.
Na kila anayemhudumia anamuacha na tabasamu.
Sana sana unajua hii shughuli ya asubuhi mara mingi unatoka kama hujachukua strong meal. Sasa imefika hapa nasikia harufu ya mayai. Natafuta inatoka wapi? Na nimetaa nikaona jamaa anatengeneza mayai nikasikia, hey, acha nijaribu pia nisikie venye iko. Mayai yenyewe nimefunga hapa takeaway. Nataka nikijiseti hapa kwa gari, naenda nikisosi pole pole.
Wengi wanaomjua wanammiminia sifa tele kutokana na bidii na uhodari wa upishi wake.
Naona anafanya kazi mzuri, anajua kujitafutia, 'cause hata mayai iko tamu.
Na huyu jamaa huwa anakuja kila asubuhi, lazima nitengenezee mayai mbili na chai. Asipokuja hiyo siku yangu inakuwa ni siku mbaya, kwa sababu njaa itanimaliza mbaya sana.
Emmanuel hajasazwa na makali ya korona,
Nilikuwa na hoteli yangu, lakini vile COVID iliingia hivyo, wiki ya kwanza kazi ilishuka kabisa mpaka ikabidi nimefunga. Kutoka hapo ndipo nilipata idea ingine ya kuzunguka. Nikaona kuna mtungi dogo ya ngazi unaweza beba, mtu anaweza beba na usichoke sana.
na kwa maana hakula mchele ukosao ndume, changamoto anazo tele.
Hasa nikiingia katika huku mjini town na kukutana na watu wengi tofauti tofauti, mtu anaweza itisha mayai kabla ive, huyo mtu amedisappear, unaanza kutafutia mtu mwingine. Ile ingine unaweza kuta nikiendelea kupika, kanjo anakuja anasumbua.
Lakini licha ya changamoto hizo, anaendelea kutia bidii,
Kwa siku naweza uza kuanzia tray 2, tray 3 ama 3.5.
akiwa na imani kwamba mambo yataimarika siku za usoni.
Nikipata mapato niko na plani ya kutengeneza ka wheelbarrow ya miguu 3, baiskeli, kitu kama baiskeli hivi, ili kazi yangu ikuwe rahisi.
Ukosefu wa ajira umemlazimu Emmanuel kubuni njia mbadala ya kupata riziki, mapato yanayomwezesha kujikimu kimaisha yeye na familia yake. Na anasema hajakata tamaa ya ndoto yake ya kupanda ngazi kuwa mpishi wa kutajika kimataifa. George Kieru, NTV, makala ya Jasho Langu.